Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Antipasi Mgungusi.
Kwa niaba ya wananchi wa Malinyi, naomba swali letu namba 34 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa barabara kwa utaratibu wa EPC plus F unahusisha kufanya usanifu wa barabara kabla ya kuanza ujenzi. Kwa sasa mkandarasi ameanza na anaendelea na usanifu wa kina. Aidha, serikali na makandarasi wanaendelea na taratibu za kupata fedha kwa ajili ya malipo ya awali kwa miradi yote ya EPC plus F ukiwemo huu wa barabara ya Kidatu Ifakara Lupilo Malinyi Londo hadi Lumecha mkoani Ruvuma. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Antipas.
Nashukuru kwa majibu ya serikali, lakini kwa sasa wakati tunasubiri mchakato huo, barabara ya Malinyi imefungwa haipitiki kwa maana barabara ya TANROADS. Je, serikali iko tayari kupeleka fedha za dharura kwa meneja wa TANROADS wa mkoa kwa ajili ya kutatua dharura hiyo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba TANROADS tayari wanaendelea na kuifungua barabara. Tutuma fedha za awali na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tayari meneja wa mkoa wa Morogoro ambao umeathirika sana ameshaingiziwa fedha tangu jana kwa ajili ya kuendelea kufanya kufungua barabara ambazo zimejifunga. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.